Mikono yake kulikuwa na muujiza. Mikono yako mwaka 2018 lazima ikaubebe muujiza ambao utawashangaza wengi. Kama unanielewa sema amina kubwa nisikie. Kwa hiyo nataka tuongee na hiyo mikono kabla sijasoma andiko langu. Sema, ewe mikono yangu, mwaka 2018 ninakuleta mbele za Bwana. Najua wewe ni lango la mafanikio, ni lango la muujiza wangu. Asubuhi ya leo natamka baraka juu ya mikono yangu, leo ikafunguliwe. Kila kilichoifunga leo inaichovya ndani ya damu ya Yesu. Kama kuna mikosi, kama kuna, kwa jina la Yesu Kristo. Aliongea Dr. Masalu, aliongea mengi, lakini nilichukua hili. Akasema, jamani, naomba mnisamehe.
Jamani, mbarikiwe sana. Niliyowakosea nitakuwa nimefanya dhambi kama sitaomba msamaha. Miaka 15 unajua ni mingi, naweza kuwa nimewakosea. Mimi ni Msukuma, nimezaliwa Tanga, nimesoma Tanzania, Uingereza, Norway. Huenda huko nimekuwa na tabia zimekukwaza. Nihurumie, nihurumie sana. Na safari ya kwenda mbinguni, nisaidie.
Ni wangapi wamekubali kumsamehe? Najua wewe hauwezake kuomba msamaha. Sema amina nisikie. Lakini ninavyomjua Dr. Masalu sijajua kama alikukosea. Lakini kwa sababu ya kuujenga ule utu wake wa ndani, anaunenepesha kwa msamaha. Sema amina nisikie. Sasa kabla sijasoma andiko langu, na mimi naomba unisamehe. Niliongea sana mwaka 2017. Labda nikakukwaza, labda nikakutibua sehemu fulani, nisamehe. Labda sikutembea vizuri, labda sikuongea vizuri, labda sikusimama vizuri. Mwaka 2018 nataka nifanyike mfano zaidi kuliko. Kama na wewe unakubaliana na mimi, sema amina nisikie. Pia niwaambie wachungaji wenzangu, nisameheni kwa sababu mimi ni mwanadamu. Ni wangapi wamenisamehe? Piga makofi basi kama umenisamehe. Alafu tamka kwa kinywa, sema nimekusamehe. Na wewe kama ulinitibua basi na mimi nakusamehe. Sema amina nisikie. Haleluya. Nitapenda nisome andiko moja tu, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 26. Nitasoma mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Mimi sitahubiri leo, lakini Mwanzo 26 15 hadi 20 au 21.
Amen.
Soma.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia,
Ndio. Sawa. Sikia, huyu ni Isaka. Biblia inasema watumwa wa baba yake Isaka walivichimba visima, na baada ya kuvichimba akatokea adui ambaye anaitwa Mfilisti. Hebu sema Mfilisti. Sema kwa sauti unitie moyo. Sema Mfilisti. Biblia inasema Isaka alikuta visima ambavyo vilichimbwa na wafanyakazi wa baba yake, wakatokea Wafilisti. Soma.
wakavijaza kifusi.
Sikia, Wafilisti walipotokea, Biblia inasema walienda kwenye hivyo visima ambavyo vilikuwa ni visima vya kutoa maji, wakavijaza kifusi. Hebu sema kifusi. Sikia, lakini maadui wakatokea, walichokifanya wakachukua kifusi wakaenda kufunika kwenye hivyo visima. Naomba uniangalie sasa, kabla sijaendelea na hilo andiko. Mtu wa Mungu uliyeko hapa, nilisimama na kuambia ongea na mikono yako. Hivi visima vilichimbwa kwa ajili ya kumfaidisha Isaka, kwa ajili ya kuifaidisha familia yake, lakini alitokea adui ambaye anaitwa Mfilisti, akaja akaona wivu, na baada ya kuona wivu Alichokifanya ni nini? Akafunika hivyo visima visitoe tena chemchemu. Mtu wa Mungu unayenisikia, inawezekana mwaka 2017 yuko adui alikuangalia kwa jicho la wivu, akazuia riziki yako, akafunika nani biashara yako, akauzuia baraka yako. Lakini mwaka 2018 ninatangaza kila kisima kilichofukiwa na Wafilisti, Bwana anaenda kukifukua. Bwana anaenda kukifukua. Kama ni cha kwako, sema amina nisikie. Biblia inasema wakafunika kifusi. Inawezekana biashara yako mwaka jana ilikuwa inafunikwa kifusi. Inawezekana ndoa yako ilifunikwa kifusi. Inawezekana humu ndani kuna watu walifunika kifusi kwenye maisha yako. Lakini ninatangaza Jumapili ya kwanza ya mwaka 2018, kila aina ya kifusi kilichofunikwa kwenye maisha yako leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Hebu sema leo ni mwisho. Naendelea. Mama soma.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki akaja akamwambia, sikia Isaka, ondoka,
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana,
maana wewe mikono yako ikifanya kazi hatuwezi. Mwaka huu mikono yako itaenda kuwatisha wengi kwa kazi ambayo unaenda kuifanya, kwa baraka ambazo zinaenda kutokea. Kama ni wewe sema amina nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Abimeleki akamwangalia Isaka akasema, hatuwezi kukaa na wewe, ondoka. Alimwambia ondoke kwa nini? Mama soma. Akasema ondoka
kwa sababu wewe una nguvu sana kuliko sisi.
kwa sababu wewe una nguvu sana kuliko nini sisi. Hizo nguvu sio za kupigana, ubarikiwe, zilikuwa ni nguvu za kupata utajiri. Hebu sema nguvu za kupata utajiri. Kila aliyekuloga mwaka huu atakuona ukienda viwango vingine, kwa sababu Bwana anaenda kufungua utajiri wa kimataifa kwenye maisha yako. Kama ni wewe sema amina. Ehe, soma.
Basi Isaka akatoka huko.
Isaka akatoka. Sikia, Biblia inasema Isaka akafanyaje? Akafanyaje?
Akatoka.
Hebu sema leo.
Leo.
Sema tena nisikie, leo. Mahali popote nilipofungwa leo natoka.
Nilipofungwa leo natoka.
Mahali popote baraka zangu zilizuiliwa leo natoka kwa jina la Biblia inasema akavichimbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna jambo lako liliharibika mwaka 2017. Leo ninayo habari njema ya kwamba nenda ukafukue tena, Bwana anaenda kutenda kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amina nisikie. Mwaka huu naomba kila unachokifanya ukakipatie jina jipya tofauti na jina la mwaka jana. Sema amina nisikie. Hapa tunaongea tukiwa na upako wa askofu wetu Dr. Gertrude Rwakatare. Kila kilichoharibika mwaka jana ukasema hii biashara ni mbaya, mwaka huu ukaiite biashara nzuri kwa jina la Yesu. Biblia inasema baada ya kufukua akaanza kuviita majina. Mama soma.
Kufuatana na majina alivyoviita babaye.
Sawa.
Watumwa wa Isaka wakavichimba katika lile bonde,
Biblia inasema wakavichimba tena.
wakapata kisima cha maji
Wakapata kisima cha maji.
yanayobubujika.
Sawa. Sema amina nisikie.
Amen.
Soma mama.
Akaondoka huko akachimba
Biblia inasema akaondoka akaenda tena kuchimba.
kisima kingine
Akachimba kisima kingine cha ngapi?
cha tatu.
Cha ngapi?
Cha tatu.
Huo ni utatu mtakatifu. Huo ni utimilifu. Biblia inasema akachimba kisima kingine.
Wala hicho hawakugombania.
Mwaka huu kila walichoharibu kwenye maisha yako hawatapigania tena, kwa sababu haki yako inaenda kurudishwa kwako katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amina nisikie. Biblia inasema Alichokichimba tena hawakukigombania. Naona kwenye maisha yako amani ya Bwana inaenda kusimama na wewe. Hakutakuwa na ugomvi tena, hakutakuwa na kushindwa tena. 2018 inuka ukaangaze, kwa sababu kisima chako kinaenda kuzaa baraka. Bwana anaenda kukutazama upya. Bwana anaenda kukupigania tena. Kama ni wewe sema amina nisikie. Biblia inasema hicho cha tatu hawakukipigania tena. Ikawaje mama? Soma.
Hakukigombania tena. Akakiita jina lake
Akakiita jina
Rehobothi, akasema kwa kuwa
Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi.
sasa Bwana ametufanyia nafasi.
Sema amina nisikie.
Amina.
Naona Bwana akiwafanyia watu nafasi mwaka 2018 kwa jina la Yesu. Naona Rehobothi ikionekana kwako mwaka huu. Kama hutapokea, napokea mimi kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia inasema wakachimba cha tatu, watu hawakukigombania. Na kwa sababu hawakugombania, akasema hii ni Rehobothi. Na naiita Rehobothi kwa sababu Bwana ametufanyia tena.
Nafasi.
Sema amina. Ni wangapi wanataka kufanyiwa nafasi tena na Bwana? Ikawe kwako hivyo katika jina la Yesu. Ikawe kwako hivyo katika jina la Yesu. Ikawe kwako hivyo katika jina la Yesu. Waliofunika kifusi kwenye maisha yako waone Rehobothi yako ikitoa maji matamu mwaka 2018 kwa jina la Yesu Kristo. Hebu simama, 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 simama mahali ulipo, simama kwa miguu yako. Kila kisima kilichofukiwa, iwe ni afya yangu, iwe ni watoto wangu, iwe ni baraka zangu, iwe ni muujiza wangu, leo nafukua, leo nafukua, leo nachimba upya, leo nachimba, leo nafukua. Hebu chimba, fukua, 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 fukua kila ulichohisi kiliharibika mwaka 2018. Bwana akakupe kushinda, Bwana akakufanikishe, Bwana akakuinue, Bwana akalete Rehobothi kwenye maisha yako tena. Leo mabadiliko yaje tena kwako. Leo Bwana atende jambo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Aya, kabla hujakaa, Isaya 14 mstari wa 24. Namalizia hilo andiko, nimkaribishe mchungaji wetu Noah Lukumay. Isaya 14:24. Nani ameapa?
Bwana wa majeshi akisema, hakika yangu kama vile vilivyo azimia
Hebu sikia kiapo chake. Anasema hakika yake, kama vile yeye Bwana alivyokusudia kwenye maisha yako,
ndivyo atakavyokuwa,
ndivyo mwaka 2018 itaenda kutokea kwako kwa jina la Yesu.
na kama nilivyokusudia.
Na kama Bwana alivyokusudia, sema leo sitakufa, nitaishi. Mwaka 2018. Piga kelele. Haleluya! Bwana ameapa. Hebu sema Bwana ameapa. Kumbe hata mimi ameapa kwangu, usinione hivi. Sema amina. Hata kwangu amefanyaje? Hata kwako amefanyaje?